Paula Kajala ameweza kukubali kwamba mtoto sio wa Marioo. Ebana, hizi ni taarifa za kushtusha sana ambazo zimeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii masaa machache yaliyopita mara baada ya Paula kuingia katika Insta yake na kuweka live huku akizungumza maneno ambayo yamewafanya watu wengi wapigwe na butwa. Paula ameweza kutoa kauli hiyo na kusema kwamba mtoto sio wa Marioo, lakini mtoto hajulikani ni wa nani. Hajaweza kumtaja Rayvanny wala mtu mwingine, na hata alipoweza kuulizwa kuhusiana na labda pengine mtoto anaweza kuwa wa Rayvanny, yeye amekanusha, amesema mtoto sio wa Marioo wala sio wa Rayvanny, bali baba wa mtoto yupo na yeye ndiyo mwenye ukweli huo wote. Maneno haya yalionekana yakiongewa kwa uchungu na hisia kubwa sana kutoka kwa Paula, huku wengi wakitaka kumdadisi kujua nini kimepelekea bidada huyo kuweza kuzungumza maneno hayo ambayo yamezidi kuacha njia panda ama yamezidi kuacha mashabiki hao wa karibu wa mwanadada huyo Paula, huku wengi wakisema kwamba pengine mwanadada huyo anatafuta kiki tu, lakini si kweli kwamba mtoto sio wa Marioo. Lakini wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba wanataka waone vipimo vya DNA vikithibitisha kwamba mtoto wake sio wa Marioo, na wengine wamesema kwamba hayo ni maisha yake binafsi, kwa hiyo hakuna mtu atakayemwingilia kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza, huku wengine wakisema kwamba walijua tu mtoto wa nyoka ni nyoka tu, hivyo wanasema kwamba mtoto amerisi tabia kutoka kwa mama yake. Lakini wengi wamesema pengine Paula kuzungumza swala hilo kwamba mtoto sio wa Marioo ni ile hali ya kutokuelewana baina yake na huyo mpenzi wake ndiyo imepelekea bidada huyo kuweza kuzungumza kwamba mtoto sio wa Marioo. Sasa taarifa nyingine zinaendelea kumiminika katika mitandao ya kijamii huku wengine wakisema kwamba hiyo sio kweli, isipokuwa bidada huyo amekuwa akifanya tu utani wa hapa na pale. E bana, kwa leo mimi niishie hapa tu ndani ya Storyline TV. Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika channel yetu ili uweze kupata update za masuala mbalimbali ambayo yanahusu masuala.